Karibu Tuzo Online.
Baada ya utambulisho wa Ali Kamwe pamoja na timu yake akiwemo Privadinho, kwanza hebu niambie ni kipi utakimisi kutoka kwa mtaalamu huyu wa mambo 10. Kila baada ya mechi alikuwa akituwekea pale uchambuzi wake wa mambo 10 ambayo yametokea, na watu wengi walikuwa wanampenda kutokana na kile ambacho amekifanya. Sasa hii leo kabla hajatambulishwa na klabu ya Young Africans, kwanza alianza kwa kufuta picha zake zote ambazo alikuwa ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Peji yake ikawa pleni kabisa, na baada ya hapo klabu ya Yanga ilipomtambulisha akaanza sasa kwenda kuweka ukurasa wake mpya, ni kama vile amezaliwa upya. Ali Kamwe akaanza kwa kubadilisha DP ya Instagram, akaposti picha ambayo klabu ya Young Africans ndiyo ambayo amemtambulisha nayo rasmi, akiiweka kuwa DP yake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini baada ya hapo akaposti picha hiyo hiyo kwenye ukurasa wake wa Instagram ikiwa kama picha ya kwanza kabisa na kuandika Mwananchi, akijitambulisha hivyo. Na alipoposti tu neno kutoka kwa rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said, yeye akimwambia karibu sana Ali Kamwe kwa wananchi. Pasco Kabombe huyu ni mtangazaji mwenzake ambaye walikuwa wote Azam, akimwambia all the best comrade. Lakini Edo Kumwembe, legendari huyu, yeye amecheka kweli kweli, emoji nyingi za kucheka, hajaongea chochote kile. Lakini kwa upande wa pili Privadinho yeye ameposti picha ambayo pia akatambulishwa nayo katika klabu ya Young Africans akiandika maneno haya machache tu: nitayaweza mambo yote katika yeye anitiae nguvu. Akaweka emoji za upendo ikiwa ni rangi ya kijani pamoja na njano, akiandika confirmed, hashtag mwananchi, hashtag daima mbele nyuma mwiko, akihitaji peji ya klabu ya Young Africans. Hii ni timu mpya ambayo imetambulishwa katika klabu ya Yanga. Kauli zao za kwanza kabisa baada ya kutua kwa wananchi. Tuandikie maoni yako, vipi? Kipi ambacho kinaenda kuongezeka kwa hivi sasa? Ahmed Ally ni kama alikuwa anatamba sana, ameletewa wenzake hapa. Vipi, mambo yatabadilika ama la? Tuandikie maoni yako hapo chini. Kama bado huja subscribe, fanya hivyo hivi sasa na uendelee kuwa nasi.